Hapa ni mkoani Katavi. Maadhimisho ya kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo miaka zaidi ya 2000 iliyopita yamefanyika kwa amani na utulivu. Katika kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la RUKWA Ushirika wa Mpanda Mjini, mchungaji kiongozi wa kanisa hili Ambele Sarafu amewakumbusha na kuwaomba Watanzania kuendelea kuliombea taifa.
Naombeni tuiombee nchi hii. Wakristo wote, kama neno la Mungu linavyosema kwamba kama kila mmoja akiondoa jiwe, dhehebu lingine lile akiondoa jiwe, na dhehebu lile lingine akiondoa jiwe, wote Wakristo wote wakiondoa mawe, nchi yetu tutakaa kwa amani ambayo haijapata kutokea katika dunia hii.
Katika mahubiri ya sikukuu ya Pasaka, mzee kiongozi wa kanisa la Moravian Mpanda Mjini Bera Kiondo amewaasa waumini wa Kikristo kuwa kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo kuleta mabadiliko miongoni mwa Wakristo.
Kitu ambacho unaweza ukafikiria kwamba sasa kwa sababu Wakristo wanajua ni nani wanayemtumikia na Yesu ameshinda mauti na kifo, kusingekuwa na sababu hata ya mabunduki barabarani. Lakini watu wamejipanga, yaani wao kusherehekea. Anasema leo nitakunywa mpaka kieleweke. Ni Mkristo huyo ambaye kwa lazima amehudhuria ibada, anasubiri alindwe na mtutu. Unamshangilia Yesu aliyefufuka wa wapi? Kama wewe ni Mkristo unayekiri kwamba Yesu Kristo amefufuka na sisi tulikufa naye kwa ubatizo na tunafufuka naye, ni lazima matendo mapya yaonekane kwako.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.